Habari, naitwa Humble Emmanuel, karibu katika kipindi hiki kuhusu usaliti katika mahusiano. Usaliti ni jambo baya katika uhusiano. Usaliti si ujanja, japo watu wengi wanaowaza kusaliti huwa wanajiona wajanja sana. Wanajiona wamewini au wameshinda pale ambapo wanasaliti na wenzi wao kutogundua kama wanasalitiwa. Siku zote anayesaliti huwa anajiona mjanja kwamba yeye anasaliti wakati mwenzake hasaliti. Lakini shida ni pale mtu anayesaliti afikirii jinsi mwenza wake anavyojisikia na anavyoteseka kwa kusalitiwa. Kwa asilimia kubwa wanaume hujiona kama usaliti ni halali yao. Yaani wanataka wao wasaliti, lakini wapenzi wao wasithubutu kufanya kitendo hicho, yaani wasithubutu kusaliti. Unaweza kujiuliza kwa nini hawataki wenzi wao wawasaliti ikiwa wao wanapenda kusaliti. Ni vile tu na wao kama wanaume wanaumia. Hakuna kitu kinachomchukiza mwanaume kama kusalitiwa. Usaliti asaliti yeye, lakini akisaliti mwenzake ni kosa la jinai. Anaona amedhalilishwa, anajisikia fedheha kwamba mpenzi wake amemuonaje, amemchukuliaje, hajakamilika idara gani. Yaani huwa mwanaume anawaza sana, anajiuliza jamii yote inayojua kitendo hicho inamtazamaje, kwamba ni boya kiasi gani hadi anaibiwa kirahisi, hana nguvu za kiume, hana uwezo wa kifedha. Yaani maswali yanakuwa mengi sana. Hapo hapo ndipo unapokuta mwanaume anaamua kuchukua maamuzi magumu, ikiwemo hata kuhatarisha maisha ya mwenza wake. Marafiki zangu, watu wanaoana kwa sababu ya usaliti. Kwa mtu mwenye penzi la dhati kamwe hawezi kuvumilia usaliti, kwa sababu moyo wako unakuwa unachezewa. Nikirudi katika mada yangu kama nilivyoeleza mwanzoni, kuna viashiria mbalimbali ambavyo ukiviona kwa mwenza wako basi ujue unasalitiwa. Vifuatavyo ndivyo viashiria vyenyewe hapa. Number 1, kutopenda kuchimbwa. Mara nyingi anayesaliti huwa hapendi kuchimbwa mambo kwa undani. Ana hofu anaweza kuchanganya madawa. Yaani hupenda mazungumzo mafupi na moja kwa moja. Hapendi kuulizwa maswali mengi. Ukimuuliza na yakwepa haraka na kutaka kukupeleka kwenye mazungumzo anayoyataka yeye mwenyewe. Ukimuuliza kuhusu mipango yenu, ukimuuliza kuhusu mustakabali wa penzi lenu baadaye, yaani hukuondoa kwenye mstari na kukufanya usiwe na hamu ya kumuuliza maswali mbili mbili, yaani usiwe na hamu ya kumuuliza maswali mengine. Namba 2, hapendi ujue ratiba yake. Yaani mara nyingi mtu ambaye ana lake jambo huwa hapendi ujue ratiba zake, anataka usimzoee, iwe anafanya maamuzi yake kulingana na yeye mwenyewe anavyojua. Ikitokea unaijua ratiba yake, atakuwa ni yule mtu wa kutoa udhuru kila wakati. Leo atakwambia kuna mgonjwa na kwenda kumuona, kesho atakwambia kuna vikao na wafanyakazi wenzake, siku nyingine atakwambia gari imepata pancha, kwamba analazimika kusubiri mafundi hadi wafike ndio aweze kuanza safari ya kurudi nyumbani. Ukiona mtu ana visingizio vingi, jua kwamba njia zake si salama. Hataki ujue nini anafanya kwa wakati fulani, yaani kwa ambaye hana makando kando, anaeleza ratiba yake kwa uwazi. Hata kama inatokea dharura, anaieleza na inaeleweka. Namba 3, simu yake kituo cha polisi. Anayesaliti huwa mara nyingi hapendi kuiacha simu yake kiholela. Simu inakaa mfukoni kwake hata kama hakuna ulazima wa kufanya hivyo. Kwa mfano, mpo nyumbani, mpo kwenye mazungumzo au mnaangalia filamu, mkiwa kwenye mazungumzo ya kifamilia, yeye simu yake ipo mfukoni, imetolewa mlio, hataki uione, maana inawezekana akatumiwa ujumbe, akatumiwa picha na mambo mengine ya kimapenzi. Unaona, mtu anayejiamini na yupo kwenye uhusiano imara hana sababu ya kufichaficha simu yake, anaiweka hadharani. Mwingine atakusetia simu yake, ukimpigia kila wakati inaonekana iko busy, kila ukimpigia inaonekana inatumika, kumbe yeye ndiye anatumika wakati huo. Yaani fahamu kwamba anakusaliti. Number 4, anachati sana. Wanaosaliti wengi wao hupenda kutumia meseji katika mawasiliano yao.
Yaani anaweza kanunua hata zile message za mwezi mzima kabisa. Yaani amewazoesha michepuko wake wote kusaliti. Hapendi kupokea sana simu zaidi, anapenda kuchati. Hivyo ni rahisi kuwasiliana na mchepuko wake. Namba 5 ikiwa ndo ya mwisho, hakutambulishi ndugu na marafiki. Hii sasa, msaliti anataka usiwajue watu wake wa karibu. Anahofia wanaweza kuvujisha taarifa bila hata kujua wanauza silaha. Kuepuka hilo, anataka umjue yeye na watu wake wachache tu. Zaidi sana, ukiendelea kumforce atakutambulisha kwa rafiki yake ambaye ni mchepukaji mwenzake mmoja tu. My dear, wanajua namna ya kucheza michezo ya usaliti. Sasa ni muda wako wa kuepuka usaliti. Kusalitiwa unajua inauma, kusalitiwa kunauma sana. Kuepuka mafani, vyema wapendanao wakawa waaminifu, kila mmoja akaheshimu hisia ya mwenzake, unaona, akamtunzia heshima, akawa na hofu kwamba akifanya hivyo anamuumiza mwenzake na kama ambavyo yeye ataumia akifanyiwa. Basi asante kwa kuwa pamoja nami, basi tukutane kwenye next episode. Nina imani nimejifunza kitu. Please subscribe kwenye channel yetu ya Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha na share kwa wengine. Ulikuwa pamoja na Humble Emmanuel, karibuni tena.